Mzee, haina haja ya kupiga hodi maana nishazoea ni mara nyingi sana hapa.
Eh, karibu tupo, karibu tupo.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari?
Salama za hapa za kazi kazi nini?
Njema za huko.
Ni nzuri mzee, nishazoea. Pita pita tu maeneo karibu karibu.
Eh, eh,
Lazima nipite nikuone mzee wangu hapa hivi.
aha,
Naongea maneno mawili matatu hapa, ila mimi nakuja na kajambo kidogo hapa mzee.
eh, sawa, lakini jitahidini muwe mnafanya haraka.
Ehe. Eh.
Tangu umeondoka sijui sasa hivi miezi karibu 2.
Haraka ehe.
Nilikuwa nahitaji, hapana, sio hivyo.
Eh.
Nilikuwa nahitaji unakaa kidogo, nakuja, nakuja, nina mambo hivi.
Nakuja eh.
Sasa hivi kwa mfano kama sasa hivi nataka niondoke kidogo, sijui kama unaweza ukaamini, ila nawiwa niende Kenya.
Ndio. Mhm. Ha.
Eh, unaona sasa hata unaona sasa hata unavyocheka.
Mzee, Kenya. Kenya, Kenya huko nini tena kulikoni huko Kenya?
Yaani Kenya bwana, nitapata tu, Mungu atanipa nauli.
Eh. Eh.
Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, sijui ni kitabu gani, vitabu vya shule ya msingi, sijui cha darasa la nne au la tano, kwamba Wakenya wametutangulia, kwamba makanisa yao yana umri mrefu, miaka karibu 30, miongo hii, na sisi ndio kanisa la kwanza linaanza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe hata elimu ya kidini kule ni kubwa. Katika haya masimu haya nimekuwa nikifuatilia, wanaita wao mihadhara.
Ipo. Mm. Mm.
Hii mihadhara ya Kenya utapenda.
Mm. Tapenda. Kwa
Yaani unakuja kukuta kwa mfano kama sisi huku walijaribu jaribu miaka ya nyuma hapo mpaka waliuana, kumbe kisa elimu ndogo.
eh.
Yaani yale yanaambizana yale.
Kwa wale wenzetu kule Kenya kule.
Wewe wanavyoambizana,
Kwa wenyewe kufanyana hivi.
yaani walishaendelea nadhani.
Kwa sasa mzee, pitisha kidogo kwangu mimi nitaumia.
Kutukana tukanana kule hamna, yaani wakianza kufukunywa, alafu yale wanavyofukua aya ya wako kule wanaitwa akina Sule, sijui akina Ndacha.
Mm.
Wewe fuatilia simu, andika mihadhara Kenya, utapenda. Sasa kinachotaka kunipeleka labda wewe unaweza ukafikiri utani, lakini Mungu yupo.
Mm.
Nisipoenda kwa kutembea, nitaenda kwa simu.
Eh.
Wale watu bwana, wale wa Kenya wale
Mm.
wametufundisha.
Wametufundisha.
Wewe wanapekua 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 wanapekua, lakini mimi kinachotaka kunipeleka kuwaunganisha pamoja na kubishana. We wale watu wanabishana, nimegundua kumbe ni yale mazoea tu. Kumbe Uislamu ndio ulokole, ulokole kwa lugha ndio Uislamu. Sasa mimi nikapenda niende nikawaambie kwamba nyie acheni kuvuta kila mmoja kwenda kwake, bali mchukue yale mapungufu muyatoe hayo, ili Mkristo na Muislamu tusali pamoja.
Mm. Mm. Oho.
Hiki ndicho kinachonipeleka na
Kumbe kitu kinakupea Kenya kwenda kuongea hiki hapa kwamba Wakristo na Waislamu tu wawe pamoja.
hicho wawe na Waislamu tusali pamoja, maana huo mvutano huo Waislamu nimegundua wamesoma sana, ila hawaelewi.
Mm.
Kuna andiko moja inasema kwamba mna juhudi katika Mungu, lakini sio katika maarifa. Sasa mimi nataka niwaambie hawa walimu wa Kikristo wawe wanachukua zile dosari zilizomo ndani ya mafundisho yao, maana Muhammad wamemjazia vitu ambavyo wala yeye hakuvisema.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, kuna kitu kimoja alikuwa anasema kwamba eti Muhammad sio mtu, sijui sio kama mtu, ni kama mtu. Yaani wamemjazia vitu ambavyo wala hakuvisema. Muhammad wamemjazia kuwa eti ni dini ya ukatili. Yaani wamejaza vitu vya ajabu ajabu, mtu wa vita.
Ila kumbe
Sasa ndio nataka nikawaambie wanaoelewa kina Ndacha, nyie Ndacha, chukueni mapungufu ya wale ili sisi Waislamu tupate kuyaelewa na kuyatoa.
mhm.
Kwa mfano Ndacha siku moja alikuwa anasema eti Mungu hawezi kumtuma Mwarabu. Nikasema kwa nini? Yani mpaka unashangaa kwa nini asimtume Mwarabu? Yaani Mungu ana ubaguzi wa namna. Nikamshangaa. Hawa Waislamu wao ndio kabisa, yani wafuasi. Mimi mpaka sasa nasema kumbe wale sio wafuasi wa Muhammad, wale ni wafuasi wa Uislamu wa Kiarabu. Maana walikuwa wafuasi wa Muhammad wangeifuata njia.
Sasa mimi ninachotaka kwenda kule ni kuwaambia akina Ndacha, akina Sefu wa huko Kenya na wenzake wahadhiri wote, jamani, toeni madosari muyaweke hadharani, tuyaone madosari yetu Waislamu na tuyaone madosari yetu sisi Wakristo, ili tuyaache tuweze kupatana.
Mm. Mhm.
Kwa mfano, Muislamu akianza kukusimulia jinsi Uislamu ni njia ile ile ya mitume na manabii, mpaka utakubali.
Eh.
Nimefuatilia mimi mihadhara ya Isiolo, mihadhara ya Kakamega, mihadhara yani ni kitu hiki kimoja.
Kimoja sasa, mimi ndio maana napenda sana kuja hapa. Kila nikija hapa kitu kipya, kitu kipya. Sasa hiki cha leo hiki ngoja nikune kichwa. Maana kimoja kwamba hivi wakiita Waislamu njia moja.
Tuabudu pamoja.
Njia ni kichwa kimeacha sasa, sawa. Kenya hiyo nitaamini. Nitaamini.
Tena kama nikifika Kenya, wale watu wamesoma sana, wameelimika muda mrefu, watafurahi.
Eh,
Mimi naamini watafurahi.
nitaamini.
Halafu tukishaungana, nitaomba hii Tanzania liwe jimbo, halafu wanikabidhi mimi.
Eh. Yaani wewe ndio uanze kuongoza hii Tanzania zile.
Jimbo la Tanzania, watu wanaosali pamoja.
Unajua nini mzee? Mzee wangu mimi sawa.
Tena mimi nitafurahi.
Mzee wangu mimi nitaamini kwamba mzee ameshaenda Kenya mpaka siku utakapokuja wiki mfululizo nakuja hapa. Yule mzee hayupo. Yule mzee hayupo. Mpaka mara saba ila kweli mzee atakuwa ameenda Kenya labda. Itakuwa kweli make kwa muonekano huu mzee Kenya labda sawa. Subiri nasubiri.
Jitahidi tu unakuwa unauliza uliza na nyumbani, wakati mwingine hata huko kwenye mitandao, maana Mungu akinijalia nikifika nikihudhuria mhadhara mmoja wa Kiislamu lazima niwaambie kanisa, kumbe tunagombana, mazoea ndio yanayotugombanisha.
Mm. Mm. Sawa, haina shida. Ila vipi mzee, safari yako ile ya kwenda Kenya utatoa hayo? Hayo.
Inategemea, maana mimi Galileo hii historia yake huwa inanitia moyo sana. Yeye aligundua mambo ya kisayansi mengi, mimi nagundua mambo ya Yesu Yesu na Muhammad, Yesu na Muhammad.
Ah, sawa. Sawa mzee, mimi nimekuelewa. Nilikuwa napita zangu tu kama kawaida yangu, nikipita hapa lazima nikusalimie. Siwezi nikapita bila kusalimia mzee wangu.
Na mimi nafurahi.
Na ninapenda sana muonekano nikija kusema ndevu. Mimi mzee, mimi siwezi. Umeona nilivyo hivi? Siku mbili tu saluni kwenda kunyoa. Sana kushangaa wewe.
Hiki ni kipaji bwana, sisi wagunduzi wa mambo.
Eh,
Yaani nimeshagundua Muislamu na Mkristo, kumbe hata baba ni huyu na baba yetu ni mmoja.
ni moja. Kwa kumbe mzee ni kipaji kwa cha hivi.
Yaani kipaji kwa cha ugunduzi, wagunduzi wengi huwa tuna, yaani unakuwa kama hujali vile.
Ah, okay. Sawa mzee, mimi najua vipaji ni kama sisi. Yesu, hivyo ndio vipaji tunaimba, tunafanyaje? Tunacheza.